Maji kwa mtungi mama, kwako nimetuama, wewe ni fundi sana, chondo sijachanganya. Haye, nioneshe maringo, upendo wako ndo taa yangu, taratibu mwendo, usijiumiza roho yangu, asali tamu, oh baby koleza, ainishi hamu kuwa nawe umeniweza. Kwa sababu tushagafanya mziki, tumetoka, tumeondoka. Sasa ni kitu kama tunawaonea, tukianza tena kuja kufanya mziki hapa, kuanza kurekodi tena mangoma, kwa sababu tukirekodi mangoma hapa wote hao madogo nafikiri watakuwa mezima, lakini hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunaona mziki lazima tukuze mziki. Bana, mimi naitwa Polite Thomas. Watu wengi wanafahamu kwa jina hilo. Mimi naitwa Polite, natokea New Light Band.
Wewe New Light haijapotea?
Haiwezi kupotea, ni kundi ambayo ipo na haiwezi kupotea kamwe. Sidhani kama inaweza kupotea.
Okay, kwa hiyo sasa hivi imesimikwa na wewe au kuna ni watu wangapi sasa hivi wapo New Light?
Watu ni wengi, lakini wasanii ni watatu. Mmoja hatujamtoa, lakini yupo Dorei, yupo na mimi, lakini msanii mwingine bado hajatoka.
Una maana gani? Hajatoka ina maana gani? Ni nani sasa kwa jina?
Hatujamtambulisha msanii mwingine na sasa hivi siwezi kuweka wazi kwamba ni nani, ila tuna mpango wa kumtambulisha. Ndio maana nimesema wapo watatu, huyo mmoja ndo hajatambulishwa kabisa.
Trip yako ilikuwaje mpaka ukarudi tena hapa? Kwa sababu watu tunategemea sasa hizi kazi zako ziko Bongo. Inakuwaje labda umerudi tena?
Unajua huku nyumbani na nimerudi kutokana na matatizo fulani hivi ya kifamilia ambayo siwezi kuiongea kwenye media. Ya, lakini au ni matatizo ambayo yamesababisha nirudi. Kwa nimefika, lakini sina muda mrefu, nitarudi tena Bongo.
Mziki wapo unauonaje sasa hivi? Kwa sababu baada ya wewe kutoka kuna majina mengi sana sasa hivi tunayo. Wewe unaonaje kitu kama hicho?
Kiukweli nimesurprise sana nilipofika, nimekutana na watu wengi na nimekutana na vizazi vimeibuka ibuka vya wasanii. Sasa nilivyoangalia kweli wanaimba, lakini inabidi wa change mziki wanaofanya. Mziki wanaofanya ni mzuri, lakini inabidi wa change wakue. So ukibidi umefanya mziki umetoka kidogo unasikika kwa hapa kidogo, push utoke uanze kufanyia mazingira mengine. Kama unaweza kutoka ukaenda Dar es Salaam ukaanza kufanyia kazi, lakini uking'ang'ania kufanyia kazi hapa kiukweli inakuwa ngumu kufika international. Yeah.
Nataka uambie watazamaji kwamba wewe mziki wako ulianza wapi na mpaka sasa hivi labda tunakuona mziki wako ulianzaje, yani kitu kama hicho.
Mziki wangu bana umeanza hapa hapa Kigoma. Yeah, nimeanza kiutani utani, si unajua ile tunaenda studio tunarekodi, tunaona kama tunapoteza time. Yeah, tunaenda tunarudi, wazazi hivyo kutupiga vijembe bana, hatutaki msome kwanza, inabidi msome, mkimaliza basi mtaendelea na hizo harakati zenu. Lakini tulikaza tukaona ni kipaji chetu, hatuwezi kukipoteza hivi karibuni. Kwa tukawa tunajipa moyo, siku moja tunaweza kutoka. Na kiukweli tulivyotoa ngoma moja ikawa imesikika na watu, watu wakaipokea, wazee, vijana, watoto wakaipokea. Kiukweli tukapata support kubwa, tukatoka tukaenda Dar es Salaam, tukaenda kuanza maisha mapya huko.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya ngoma ambazo uliweza kupiga hapa unikumbuke ni ngoma ambayo ilichukua nafasi na ikasikika sana. Vipi labda baada ya pale wewe kwenda Dar es Salaam ni kama mziki wako umezima kabisa, kwa sababu kuna ngoma zako hazisikiki huko, hatuzisikii kabisa.
Kusema ukweli nimechukua muda mrefu sija release ngoma yoyote ile. Yeah, in short ni tuseme sijaposti ngoma yoyote kwa sababu matatizo ya management na mimi mwenyewe. Lakini kusema ukweli tumerekodi sana. Tumerekodi sana na wasanii ambao mnawafahamu nyewe wakubwa. Tumerekodi, nafikiri sasa hivi ndo tulikuwa tunakamilisha album, lakini nimepata tatizo nimerudi nyumbani, lakini nilikuwa nakamilisha album ya nyimbo. Tumerekodi sana sana sana. Nyimbo zitatoka, watu wataziona, lakini tuwe wavumilivu kidogo, mashabiki zangu weni wavumilivu. Polite ni yule yule atatoka, na kazi ni nyingi ambazo mtakazoziona. Nimefanya na wasanii wakubwa ambao mnyie mnawajua, nimefanya peke yangu, tumefanya ngoma za group, nafikiri ndio hivyo. Lakini kwa kusema tu kwamba kutoa kazi, hapana, nilikuwa kimya, nilikuwa naandaa album.
Kuna ngoma uliweza kupiga na Kayumba, labda kulikuwa changamoto gani ambazo uliweza kuzipata labda kumpata Kayumba au kufanya collaboration, ilikuwaje kitu kama hicho?
Bana, kuna kuwa ugumu mwingi sana msanii mpaka umpate msanii mkubwa ashatoka, kuna kuwa ugumu. Lakini ni kumshukuru Mungu kwa sababu kuna support nilikuwepo nayo, nilikuwa na connection na watu. So ilifika hatua nikaongea na meneja yake, Na Kayumba, so tukawa tumemalizana. So Kayumba akatakiwa sikie ngoma inaimbwaje. So nikamfuata kwake, akanipokea fresh, ni mtu fulani peace. Alivyonipokea, so nikamsikilizishia ngoma ile, akaisikia, akasema mbona ngoma kali. Kidogo tulichange vitu fulani tu vidogo, baadaye akasema sio mbaya, twende studio. Lakini tayari nilikuwa nishamalizana na management yake, nishalipa pesa za audio na video na pesa za studio zote nishalipa, kwa sababu producers alikuwepo Mafia.
Okay.
Yeah, alikuwepo Mafia. So baadaye tulivyomaliza hapo, alisikia akasema unaandika fresh, kwa hiyo twende studio. Baadaye ilipofika mida usiku tukaenda tukarekodi kitu kama hicho. Lakini kuna kuwa changamoto kubwa endapo hauna connection yoyote ile na hauna support. Kiukweli sidhani kama unaweza kufanya kazi na msanii mkubwa. Sidhani kama inawezekana.
Kunakuwa kuna ugumu hivyo. Sasa tunaposema New Light umesema ni watu watatu, lakini katika ile ngoma labda tulikuwa na mwenyewe pamoja na Kayumba. Vipi labda ilikuwaje hao wengine wawili?
Kusema kweli ile ngoma ilitakiwa nifanye peke yangu kwa kuona miondoko ya ile ngoma iliruhusu nifanye peke yangu. Na kingine rafiki yangu alikuwepo kwenye matatizo ya ilimbidi kwamba yeye apumzike kidogo, mimi nifanye ile ngoma. Kwa hiyo ikabidi nifanye mimi na Kayumba, kitu kama hicho.
Moja ya vitu ambavyo mashabiki wanashindwa kuelewa ni muondoko wa ngoma zako, na ni kama unamuiga Diamond sana hivi, unakuwa uko kwenye muondoko wa Diamond sana, labda kitu hicho kinakuwaje labda kwako?
Unajua kila mtu ana muonekano wake. Ya, kama akisema kwamba mimi namwiga Diamond, mimi siwezi kumzuia mtu asiongee anachokitaka. Kila mtu anaongea kila anachoona hichi kwamba naweza nikakiongea. Kwa siwezi kwenda kwa mtu nimwambie bana, acha usiongee hivyo, acha bana unakosea, sio vizuri. Kwa hiyo watu wanavyoona kwamba namuiga Diamond yawezekana, lakini katika maisha yangu mimi sidhani kama namuiga Diamond, hapana. Mimi nafanya muziki wangu naujua, lakini watu wakisema namuiga Diamond siwezi kubishana nao, lakini mimi mwenyewe najiwekea kwamba simuigi yeye. Japokuwa Diamond ni msanii ambaye tunamkubali na Diamond ni msanii nguli, lakini naweza nikasema kwamba simuigi, lakini ni maneno yao tu wanaongea.
Only One, ile idea labda uliweza kutoa Only One. So tuliweza kuiona na tukaona imefanya vizuri sana. Ile idea labda uliweza kuitoa vipi? Yani maana watu washindwa kuelewa au Polite akapata idea kama hii hapa. Ilikuwaje?
Nafikiri kuna siku nilikuwa nimetulia. Sasa nilifanyiwa surprise kubwa sana na my baby.
Okay.
Akafanya surprise kubwa, nikasema da, kweli mapenzi kuna kwa raha yake. Kwa hiyo siku ile nilifurahi sana. So nilipofurahi nikasema kuna idea naweza nikaipata. So nikamwambia wewe ni wa peke yangu tu.
Okay.
Yeah, wewe ni wa peke yangu. So niliongea na producer nikamwambia kuna idea fulani nimepata. Akasema uwezekano wa beat upo? Akasema beat haipo, labda tuuje studio tuangalie utaimbaje. So nilipofika studio nikaanza kumwambia bana, napata idea, unajua nimepewa zawadi leo, zawadi kali na my baby. Yeah, so ikanibidi nimsikilizishie kazi. Alivyosikia ninavyoimba akasema basi ngoja tupige beat. Tukapiga beat, akasema hii ngoma lazima tuniitoe kwa sababu hichi kitu ambacho nimepewa na baby lazima na mimi nimpe zawadi. So tukarekodi ngoma ikamalizika, tukamix, so tukatafuta mazingira ya kufanya video. So ile ngoma in short nimemwimbia baby wangu.
Si tunaona kwamba kuna surprise kubwa sana baada ya kutoka Dar es Salaam ukaja hapa. Kuna bonge la surprise ambayo tunaliona sasa hizi, kwa sababu hujafanya siku ngapi umechukua jiko, au ndio huyo huyo alikupa zawadi? Alikuwa ni mwingine au ni huyo?
Yeah. Naam.
Huyo ndio alikupa zawadi?
Yeah, unajua mimi sijazoea kuchiti.
Okay.
Kwa huyo huyo ndo alinipa zawadi.
Ilikuwa zawadi gani ndugu yangu?
Siwezi kuiweka public, unajua ni zawadi, siwezi kuiweka public. Ni zawadi tu, zawadi amazing alinipa, so nilienjoy siku hiyo, nikaona na mimi nimpe zawadi ya only one. Nafikiri ndo huyo huyo.
Hivi ni wangapi labda uliwadanganya danganya nini, si unajua eh? Uliwadanganya wengi naona.
Hamna, sio kudanganya wengi. Unajua mwanaume, afu hichi kitu tunachokifanya cha mziki, tunapitia mambo mengi sana makubwa kiasi cha kwamba inafika mahali unasema da, kwa nini haya yote? Bora ngoja niache, nichukue jiko nitulie. Ila sijazoea sana kuchiti, japokuwa nilikuwa na wasichana wengine ambao nilikuwa nao, lakini kiukweli nilikuwa naheshimu sana mke wangu, nilikuwa namheshimu sana.
Okay.
Yeah, of course, nilikuwa namheshimu sana.
Kwa sasa hivi imeanza mahusiano, tuseme imeanza maisha ya ndoa sasa hizi, kwa sababu tayari ameshakuja yuko nyumbani pale. Kwa unaambia nini labda watazamaji kwa muda huu?
Bana, wajua Polite sasa hivi kama mnaniona nimenenepa nini kidogo, ya ni msosi ambaye anaupika mke wangu. So mtu yoyote yule ambaye ashapitia pitia maisha, amepitia changamoto nyingi, inabidi achukue mke aoe atulie, kwa sababu haya maisha tunapita. Ifike mahali utulie sasa, kama alivyotulia Polite sasa hivi ana mke wake, ametulia ndani, hana hili wala lile. Kwa hiyo in short nimetulia.
Okay, unaamini vipi labda maisha yako yatakuwaje kimziki baada ya kuchukua mwanamke? Maana wanafelisha sana, wanafelisha. Wanawake wanafelisha sana.
Wanawake wanafelisha ni kutokana sasa na taratibu zako ulizoziweka wewe kuhusiana na kazi na kipato nacho ambacho unacho. Kama kipato kiwa kinalegalega basi utafeli.
Tofauti na hivyo utatumia mavideo queen, kuna mavideo queen utatumia kwenye video zako. So labda ile action ya kuona unamshika, unafanyeje? So inaumiza sana mpaka ndoa nyingi zinavunjika. Labda wewe utawezaje kitu kama hicho?
Amna, hicho kitu nilimiliki toka muda mrefu, kwa sababu nafikiri hata kama tupo kwenye action ya mapenzi mimi na yeye, kabla sijamchukua kabisa, nafikiri nilimwambia mimi ni msanii nafanya kazi. So ukiona kwamba na shoot na video queen ambao wewe umuelewi, wewe chukulia kawaida, kwa sababu ile ndo kazi. Ile ndo kazi yangu. Sina kazi nyingine tofauti na muziki. Kwa hiyo ukiona kitu kama kile usiwe na wivu, hapana. Usiwe na wivu kwa sababu ile pale ni kazi, tunafanya kazi tunamaliza. Sasa wewe ukichukulia wivu basi utataka mimi niache kuimba muziki. Yeah.
Vipi itatokea siku moja labda ukamtumia yeye kuwa video queen wako?
Yeah, na ngoma ambayo sijatoa, na ngoma ambayo nataka yeye mwenyewe awe video queen, na ngoma ipo ndani. Yeah, ngoma kali kabisa, lakini napangilia tu mambo yakiwa sawa, nafikiri tutaenda wote Dar es Salaam, tutaenda kufanya video.
Ishawahi kutokea siku moja labda ukaongea na P-Boy mkapiga story kidogo nini wewe naye?
P-Boy ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Watu wanataka wanione muda wote nipo na P-Boy, muda wote tunafanya hichi, muda wote tunafanya hichi. Hapana, unajua kila mtu ana majukumu sasa hivi. Kama P-Boy ashaoa, mimi mwenyewe nimeoa sasa hivi. Yeah, of course na business za kazi, na yeye ana business za kazi yake. Unaona, kwa hiyo ile muda wa kusema tu kwamba hapa tukae pamoja tuwe tunazungumza, kiukweli inakuwa tabu, lakini tunawasiliana, namba zake nazo na nafikiri zangu anazo. Kwa hiyo tunawasiliana, tunaongea na P-Boy.
Mara baada ya kuachana P-Boy, watazamaji wanashindwa kuelewa, mashabiki wote wanashindwa kuelewa. Polite umefanya ngoma nyingi Dar es Salaam, umerudi hapa, P-Boy ameenda Dar es Salaam anarudi, lakini hamjawahi kufanya kitu cha pamoja. Labda ni kitu gani ambacho kipo kati? Labda kuna bifu fulani ipo eti.
No, utakuwa uongo nikisema kuna bifu. Hamna bifu yoyote, na nafikiri kuna ngoma inatarajiwa kutoka. Yeah, kuna ngoma inatarajiwa kutoka.
Mmepiga naye?
Hamna, sijafanya naye ngoma, lakini kuna ngoma inatarajiwa kutoka.
Una maana gani? Maana si tunaongelea P-Boy, tunaongelea Polite. Inakuwaje labda kwa hiyo ngoma yupo au?
Hamna, kuna kidogo ya business za kazi ambazo tumeongea mimi na yeye hivi karibuni. Alinifikia akaniambia kwa business fulani za kazi, siwezi kuziweka public sasa hivi. Yeah, lakini kuna ngoma inatarajiwa kutoka.
Kuna ngoma inatoka.
Yeah.
Okay, basi unaweza ukatuambia nini? Maana surprise yako tumeiona, tumeona wife wako, tumemuona sasa hivi. Ya, sasa hivi una mwanamke Polite, vipi utarudi Dar es Salaam au unaishi naye huko?
Hamna, lazima nirudi Dar es Salaam, kule ndo napofanya kazi. Sasa hapa sifanyi kazi yoyote, nimekuja tu nimerelax, sirekodi. Yeah. Kwa lazima niende naye Dar es Salaam.
Okay, saizi hapa tuna wasanii kama vile Folo, Emoda nani ambao wanafanya vizuri hapa. Vipi labda ujio wako, hakuna kitu utakifanya huku ambacho labda kitawazima wote au ukaonekana wewe?
Unajua sidhani kama naweza nikafanya kitu kwa kukomoa. Sitaki kukomoa msanii yoyote kwa sababu tushagafanya mziki, tumetoka, tumeondoka. Sasa ni kitu kama tunawaonea tukianza tena kuja kufanya mziki hapa, kuanza kurekodi tena mangoma, kwa sababu tukirekodi mangoma hapa wote hao madogo nafikiri watakuwa mezima, lakini hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunaona mziki lazima tukuze mziki wenyewe.
Polite, rudi kwanza. Hivi watafanyaje? Watazima?
Lazima wazime kwa sababu unajua sisi mziki tunaujua. Mziki tunaujua. Sio kwamba najisifu, hapana, mziki tunaujua. Na tukisema sasa tuanze kurekodi tena hapa, kiukweli tunakuwa tunawaonea. Inabidi tuvuke step, tumeenda step hii, tuvuke step hii, twende hivi. So nianze hii step afu tena nirudi nyuma. Ni kama vile umeanza darasa la kwanza, umeenda la pili, la tatu, la nne, Afu umefika la nne tena unarudi la kwanza. Hapana, sio vizuri. Ukifika la nne basi endelea. Kwa nikisema nianze kurekodi tena mangoma hapa, kiukweli nitakuwa nimewakosea wadogo wangu, nitakuwa nimewakosea sana. Kwa hiyo inabidi wafanye kazi nao, wa focus, waende Dar es Salaam nao waanze kufanya kazi kama ninavyofanya mimi. Kitu kama hicho.
Je, neno la mwisho labda kwa watazamaji wote na mashabiki wako?
Nawapenda sana. Pia nampenda mtangazaji wangu. So I wish kuna mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo msio na wasiwasi mashabiki zangu. Yote ambao waga nayafanya, ambao nimeyafanya nimewakosea, basi naombeni msamahani, lakini nachoomba tu kaeni chonjo, kueni wavumilivu, kazi zinakuja. Huu ndo Happy Light.